Hot the Burger King, right?
Msanii wa maigizo anaifanya poa sana katika sekta hiyo kwa sasa hapa Bongo, Emmanuel Myamba maarufu kama Pastor Myamba amezungumza na E-Newz kuhusiana na filamu yake mpya anatarajiwa kuitoa hivi karibuni ambayo itakwenda kwa jina God's Kingdom.
Mimi nipo kwenye project kubwa sasa, God's Kingdom, ndio naelekea, niko mbioni kabisa kumalizia project hiyo.
Pastor Myamba pia ameitonya E-Newz sababu ya kazi zake nyingi kuwa katika mwelekeo wa kidini zaidi.
Hiyo ni jinsi Watanzania walivyoipokea. Watanzania wameipokea na wanaipenda iwe hivyo, ndio iko hivyo, na mimi nawaonyesha kuwa naweza nikafanya vizuri wakakifurahia kitu changu ama kazi yangu. Kwa hiyo natoa kitu kutokana na uhitaji. Watanzania wanahitaji hicho kitu na mimi nakitoa kama huduma na pia kama kuwafurahisha Watanzania. Yeah.
Kama hiyo haitoshi, Pastor Myamba pia ameongelea mwelekeo wa tasnia ya filamu Bongo na kwa mtazamo wake hii ndio picha alionayo.
Mwelekeo wa tasnia ya filamu ni mzuri. Tunakoenda au tuliopo hapa sasa si sawa kama tulivyotoka huko nyuma. Huko nyuma tulikuwa katika hali duni sana. Tulikuwa tupigi step moja mbele. Tulikuwa kama tumedumaa hivi. Lakini sasa hizi naona watu sasa tunaanza kufanya vitu vizuri. Naona kama CID ni mfano, tusema ni movie nzuri yani, imetengenezwa katika viwango vizuri. Mtu unaweza ukakaa uka feel the taste. Kwa hicho ni kitu ambacho tunatakiwa tujivunie na iko ndio kukua kwa tasnia. Tasnia lazima tutoe vitu vizuri. Watanzania wafurahie, waone kweli sisi kama wasanii tunaumiza vichwa na sio kurupuka tu tunashoot movie wiki moja mbili tumemaliza. Haiwezi kawa ni movie nzuri. Kwa hiyo ninafurahi kwa sasa tunaenda mbele na tutafika.
Mwigizaji nyota wa nchini Kenya ambaye makazi yake ni huko Hollywood Marekani, Edi Gathegi amepata shavu la husika katika mwendelezo wa vipindi vya maigizo vya televisheni vinavyojulikana kama Red Widow. Vipindi hivi vitaanza kuonyeshwa mwakani katika televisheni moja maarufu ya nchini humo, na filamu hii imetengenezwa na watayarishaji mahiri Melissa Rosenberg pamoja na nyota Radha Michelle. Hii inahesabika kama hatua kubwa kwa msanii Gathegi ambaye amekuwa na mafanikio makubwa katika kazi yake kama mwigizaji nje ya mipaka ya nchi aliyozaliwa. Hongera sana Gathegi. Mwigizaji nyota wa kike wa Nollywood nchini Nigeria, Tonto Dikeh yupo katika maongezi na waandaji wa tuzo za Bon ambao ni waandaji bora wa filamu za mwaka huu za Nollywood kwa ajili ya kuperform katika hafla ya tuzo hizo zitakazofanyika nchini Nigeria. Mwigizaji huyu amechaguliwa kuwania katika kipengele cha mwigizaji bora wa kike wa mwaka, yani Best Actress category, akichuana vikali na waigizaji wengine wakiwemo Akindele, Ini Edo na Nse Itim. Tonto ana shauku ya kuonyesha umahiri wake kwa mara ya kwanza kuperform katika hafla hiyo mbele ya mashabiki na wageni rasmi, ikiwa ni baada ya kutoa hivi karibuni wimbo wake mpya unaoitwa High, ambao video ya wimbo wake huo upo mbioni kukamilika.
I don't know too much.
Kaka wa marehemu Michael Jackson, Jermaine Jackson, anataka kubadili jina lake kutoka Jermaine Jackson na kujiita Jermaine Jackson, akielezea uamuzi huo ni wa heri na wa kisanii. Jermaine ambaye alipendekeza kubadili jina lake kisheria katika taasisi moja iliyopo jijini Los Angeles nchini Marekani, ameelezewa na mmoja wa rafiki yake anajulikana kwa jina la Steve Dennis kwamba sio kitu cha kushangaza kwa uamuzi wake huo, kwani wasanii wengi wamewahi kubadili majina yao wakiwemo Prince, Snoop Lion na Metta World Peace. Kutokana na kukubaliwa kubadili jina hilo, Jermaine inabidi asubiri miezi kadhaa ili jina hilo la Jackson liweze kutumika rasmi, na mipango ya kusikiliza jalada hilo la kubadili jina inatarajiwa kufanyika tarehe 22 mwezi Februari mwakani.
Pastor Myamba hapa, natazama E-Newz ya East Africa Television. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala vibe.
Yeah, kama kawaida basi unaangalia EastAfricaTV, your number one news channel. It's me, Dominic Nyalifa, from Monday to Friday. Yeah, Friday day. Mimi nakwambia ni siku ya kula bata tu mpaka kuku waendelee kuona wivu mpaka mwisho wa dunia. Okay, basi katika Hala 5 yetu ambayo inakaribisha katika siku ya Friday, kuna brother hapa ambaye anaitwa huyu jamani DJ Stibe. Anasema oi oi DJ Stibe kwa mara nyingine tena in the house, imetokeleza ile mbaya na Paola 5, DJ Sean, DJ Slim Star, DJ Tony, DJ Mayanga na DJ Mafuvu wa East Africa Radio. Mafuvu umepata hiyo, kuna DJ wanakusumbua huko. Na anasema mzuka sana kwa wazee ya Inc Tegeta ni noma I say, tumetisha. Mmetisha sana washikaji ma DJ yenyewe. Okay, kuna brother mwingine hapa, huyu kafanya Photoshop nzuri kabisa. Anasema work hard pays. It's me Rama Sykes from Kurasini. Kweli bwana, kufanya kazi inalipa. Fanya kazi ngumu utapata hela. Na kuna mafans wengine hapa, Brenda ni Sandy and Johnson, kwa pamoja kabisa wanatoa hala 5 yao za nguvu. Na katika Friday yetu video hala 5 yetu inatuambia nini? Inatuonyesha kitu gani? Hem, tuangalie.
Up East Africa. It's a plan one and lonely. Plan Malubalo E-Newz. R5. What's up, baby? Say haha hara. Tano maniga, you know what I'm saying, you know what I'm talking about. It is East Africa E-Newz R5.
E-Newz imeletwa kwenu.